Kwa majina naitwa Hassan Rugwa, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Naam. Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili la uzimaji moto kwenye soko hili la Kariakoo. Na zoezi hili limeanza tangia jana mara tu moto ulipoibuka, tukaanza na hatua za uzimaji. Kwa asilimia kubwa tumefanikiwa kuzima moto huo, na hasa kwenye hii ground floor kama ambavyo tunaona moto umezimika kabisa, lakini bado changamoto iko kwenye hiyo floor ya kwanza ambako bado kuna wingu kubwa la moshi unaoendelea kufukuta, lakini hii ni kutokana na asili ya vile vilivyoungua pale ndani. Kwa sababu vingi ni kemikali pamoja na milipuko. Kwa hiyo uzimaji wake unataka vifaa maalumu ikiwemo foam maalum ambayo ndio hii hapa ambayo tumeipata hapa, lakini pia ufanisi wa hii floor ya chini ulisababishwa na pamoja na matumizi ya maji, lakini na uwepo wa hii foam ambayo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo kule juu ufanisi wake umekosekana kutokana na kukosa kwa hii foam. Kwa hiyo baada ya kukosekana kwa hii foam, wataalamu wetu wa zimamoto walituletea mahitaji na tukawasiliana na wadau, ambapo mmoja wa wadau ni mzee Azim Dewji. Tulipowasiliana naye na yeye akakubali kutupatia hii foam lita 250 ambayo ina uwezo wa kuchanganya maji lita 750,000. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa baada ya kupata hii foam, zoezi la uzimaji wa moto hasa kwenye eneo lile ambalo bado moshi unafukuta sana litakuwa rahisi na litakuwa limekamilika, na hii itatoa mwanya kwa kamati zetu mbalimbali na wadau wetu mbalimbali kuweza kufika kule ndani na kufanya tathmini na uhakiki wa ukubwa wa tukio lile lenyewe.
Pengine hii fomu haswa kazi yake ni nini? Inaua vijidudu au inaenda kufanya nini unapochanganya zile chemical?
Kimsingi kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu wa moto ni kwamba kule juu vile vilivyoungua vingi ni mbolea na kemikali ambazo unapomwaga maji ni kwamba kama vile yani ni kama vile unakwenda kulipua, kama unakwenda kuchochea maji ukimwaga maji peke yake, lakini unapochanganya na hii foam ni kwamba inakwenda inazima moja kwa moja, inateketeza ule moto, unakuwa huna tena nafasi ya kuendelea kuwaka ama kulipuka. Ndio kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, na ndicho kilichotokea hapa kwenye hii ground floor, na ndio matarajio yetu kitakwenda kutokea kwenye ile floor ya juu, kwamba itakwenda kumaliza kabisa changamoto hiyo ambayo tunaiona sasa hivi, na hatimaye baada ya masaa kadhaa tunategemea hali itakuwa shwari kabisa.
Yolamu yupo ameenda nani? Ameenda kupata kuni.
Eh.
Lichomoe hili kama bakuli tu hapo unachotea. Ili hapo.
Ah. Ah, umesomeka chief, umesomeka. Sawa sawa.
Liko kama bakuli.
Tuambie jina lako kaka.
Mimi naitwa Suleiman Nasibu Ng'umbagu au maarufu Nyasenga.
Nawe ni mfanyabiashara kwenye jengo hili?
Ndani mfanya biashara katika uchuuzi Kariakoo soko.
Aisee, poleni sana.
Tushapoa mamangu, tushapoa.
Wewe kama mwathirika mkuu wa tukio hili la moto unazungumziaje tukio hili?
Kwa kweli mamangu nimechanganyikiwa. Sijui nianzie wapi. Maanake sikutoka hata chochote, hakuna chochote cha kujitetea, vitu vangu vyote vimeungua. Sina lolote. Nimechanganyika hapa nilipo, hata kujitetea. La kusema kwa kweli sina zaidi ya masikitiko. Kweli mamangu.
Pengine wakati tukio la moto lilikuwepo, limetokea, ulikuwepo?
Nilikuwa nyumbani. Ila mwenzangu kutoka msikiti arudi saa 2 ambaye bwana kuna moto. Kila ninavyowasiliana saa moto nazidi. Kila ninavyowasiliana saa moto nije akama tokea haisaidii kitu, wewe msikiti moto ndio hivyo. Ushatanda, hali mbaya sana. Hali mbaya sana. Ndio hivyo mama.
Na nyinyi mlikuwa kwenye mmejiunga na shirika la bima?
Hapana, sasa hatujajiunga hivi. Hatujajiunga.
Poleni sana.
Shapoa mamangu. Asante. Haya.
Mtazamaji wa NY TV, tuko bado Kariakoo katika jengo hili kuu ambalo limeungua, na nyuma yangu hapa wapo wafanyabiashara wakizungumzia kuhusiana na tukio hili. Twende tuwasikilize wao wana maoni gani kuhusiana na tukio hili. Baba, habari?
Kwema, habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Festo.
Tusikie kutoka kwako, unazungumziaje kuhusiana na tukio hili la
Mimi kwa kweli ajali ni kitu cha kawaida, lakini nimejifunza natakiwa uwe na bima.
hilo tu unalozungumzia kwamba uwe na bima.
Bima important.
Tukio lenyewe ulivyoliona limetokea, yani wewe unalizungumziaje?
Tukio limetokea ambao ni jambo la ghafla, hakuna mtu aliyotegemea, ni umakini tu.
Habari?
Safi.
Unaitwaje?
Selemani Rashidi.
Tuambie na wewe tusikie maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo limetokea hapa.
Tukio langu kwamba kuna baadhi ya marafiki zangu kama watatu wana biashara hapo ndani. Ina maana imewauma sana hadi sasa hivi wanapiga simu, wengine wanakabuza wanasema sisi tuache, maana kwamba taarifa wamechanganyikiwa. Mimi niliweka pesa yangu kama milioni 1 na laki ngapi na imani imewaka. Naambia ndio imewaka, lakini ungesogea katika tukio ushuhudie, sema haina haja. Unaona, ni hayo tu ya. Basi, unaona.
Pengine unafikiri jambo gani la msingi lifanyike?
Jambo la msingi lifanyike. Mimi nasema kwamba mtu yoyote mwenye biashara umo kama kata masuala ya bima anaweza akafikiriwa akalipwa, lakini kama hamna bima hiyo basi ndio imekula kwake. Hamna malipo yoyote.
Selemani Juma Shabani, natoka Kinondoni,
Wewe ni mfanyabiashara huko?
ndio ni mfanyabiashara hapa nje.
Kule ndani au huko nje?
Labda mimi nilikuwa natoa maoni kwamba tayari tukio lishatokea na tumelipokea, ila kwa serikali nilikuwa naomba kama waturuhusu mapema kama kuna vitu bado vinaendelea kuharibika, kuna wengine biashara zetu zipo nje zikila zinaharibika, waturuhusu tuzitoe, tuzisogeze, tujue tunapeleka wapi na tunafanyeje.
Asante.
Ya msingi yaangaliwe kwa ajili ya wale ambao wamepata madhara na wengine. Kwa hiyo tuwe wavumilivu kwa kuacha kwamba hili lipite kwa siku hizi kadhaa, lakini haina maana pia kuendelea kubaki tu kukaa na kurundikana, tunakaribisha matukio mengine kujitokeza. Tunapokuwa na mikusanyiko, mikusanyiko inafanyika kuwa ni vichaka vya wahalifu, watu wabaya na wao wataingia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tuwe na amani muda huu ambao uchunguzi unaendelea, basi watu tutafute riziki kwa namna nyingine. Kwa hiyo niombe kwenye maeneo haya tusiwe tunabaki sasa tunajaa tunashangaa, tuache vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi sawa sawa. Tumeelewana? Na bahati nzuri tumekwisha fungua maeneo yale ambayo hayana changamoto ya kizuizi ya watu waendelee na shughuli kama kawaida. Kwa tusingependa muwape kazi jeshi la polisi kwa ajili ya ulinzi tena bila sababu. Ninaamini Watanzania wanaelewa na sisi sote ni watu wazima. Kama eneo limezuiliwa, basi tuache tuendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo msirundikane kwenye haya maeneo. Asante, nadhani mmenielewa. Basi tutakuwa tunaendelea na shughuli zetu bila kushangaa. Asante sana. Yaani mimi sitoi maelekezo mengine mapya, ninachoongea kwamba hayo ndio maelekezo ya ulinzi na usalama kwamba.